How are you doing? Good?
Kamishna mkuu wa shirika la wakimbizi la Umoja Mataifa Filippo Grandi ameishukuru Kenya kwa ukarimu wake kuendelea kuwapatia hifadhi karibu nusu milioni ya wakimbizi na kuacha wazi mipaka yake kwa watu wanaokimbia vita kuingia nchini humo. Grandi alikutana na Rais Uhuru Kenyatta mjini Nairobi siku ya Jumatano na kupata uhakikisho kwamba wakati mradi wa kuwarudisha wakimbizi wa Kisomali kwa hiari yao unapoendelea, hakuna wakimbizi watakaorudishwa kinyume na matakwa yao. Katika mkutano huo kulikuwepo na ujumbe wa Canada ulioongozwa na waziri wa uhamiaji, wakimbizi na uraia Ahmed Hussein aliyetangaza msaada mpya wa Canada kwa ajili ya wakimbizi.
Canada has provided $4 million to the World Food Program in order to provide emergency food assistance to 500,000 refugees in Kenya, as well as 3 million Kenyan citizens
Canada imekusha kutoa dola milioni 4 kwa shirika la chakula duniani ili kuwahudumia wakimbizi 500,000 wanaoishi Kenya kwa kuwapatia chakula cha dharura pamoja na Wakenya milioni 3 wanaokumbwa na tatizo la upungufu wa chakula.
food insecurity. But more importantly, what's new today is this afternoon, on behalf of the Government of Canada and on behalf of Marie-Claude Bibeau, Canada's Minister of International Development, I am proud to announce new money.
Lakini kilichokipya hii leo ni kwamba nina furaha kutangaza fedha zaidi. Hivyo Canada itatoa msaada mwingine wa dola milioni 6 katika kipindi cha miaka 2 ijayo kwa shirika la chakula duniani ili kuwasaidia watu wanaokabiliwa na hatari ya upungufu wa chakula kutokana na ukame unaoendelea huko Kenya.
So I'm also proud, therefore, to announce today that Canada will provide an additional 6
Mjumbe maalum wa shirika la wakimbizi la Umoja Mataifa kwa ajili ya Somalia, Balozi Mohamed Abdi Afe, anasema amefurahishwa kuona kwamba jumuiya ya kimataifa ingali iko tayari kusaidia hali ya wakimbizi huko pembe mwa Afrika.
Kwa hiyo kwanza imeniguza ya kwamba sisi kama viongozi ambaye tunafanya kazi ya kuwasaidia wakimbizi, sisi tunatumia usaidizi na fedha ambaye zimetoka katika zile nchi ama organizations zile ziko na fedha ama ziko na utajiri fulani. Kwa hivyo tunashukuru na tunaomba ya kwamba wengine wakuje kusaidia katika hii jambo. Kuna nchi nyingi ambaye wanaweza kusaidia, na tunaomba ya kwamba waige mfano ya Canada na World Food Program yenyewe sasa imepata nafasi na nguvu ya kufanya kazi yake. Sisi kama UNHCR tunazidi kupata nguvu ya kufanya ile kazi ambaye tumewakilishwa kufanya. Kwa hivyo ni furaha na ni kusema asante.
Kabla ya kamishna wa UNHCR Grandi kukutana na Kenyatta mjini Nairobi, aliweza kutembelea kambi kuu ya wakimbizi ya Dadaab siku ya Jumanne na kukutana na wakimbizi akiwaambia kwamba wana uhuru wa kuchagua kurudi nyumbani au kubaki, licha ya kwamba familia nyingi zimemwambia kwamba wanalazimika kurudi katika taifa lao linalokumbwa na ghasia kutokana na kuongezeka kwa deni lao kuweza kuwalisha watoto wao baada ya kupunguziwa msaada wa chakula. Hali hiyo imejitokeza tangu mwezi Oktoba wakati wa tatizo la fedha lililazimisha mpango wa chakula wa Umoja wa Mataifa WFP kupunguza msaada wa chakula kwa asilimia 50 kwa karibu wakimbizi 240,000 wa Dadaab. Akiwa huko, Grandi alitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuendelea kuwasaidia wakimbizi.
Don't give up on Dadaab now.
Msiwache kambi ya wakimbizi ya Dadaab.
This camp, the population, the people of this camp continue to need help, even if there are some possibilities of repatriation.
Kambi hii wakazi wake wanaendelea kuhitaji msaada hata ikiwa kuna uwezekano fulani wa kurudi nyumbani.
Many people don't want to take those opportunities now.
Watu wengi hawataki kuchukua nafasi hizo hivi sasa, na hivyo inawabidi kuwa na uhuru wa kuamua kutorudi na kuendelea kupata msaada na kuwapa ulinzi.
They should be free not to take those opportunities and to continue to be protected and assisted here.
Baadhi ya maeneo ya Somalia kama vile Kismayu upande wa kusini, hali inaonekana imerudi kuwa na usalama tangu utawala wa majimbo kuundwa mnamo miaka 5 iliyopita na walinda amani wa Umoja wa Afrika kuchukua maeneo hayo kutoka kwa wapiganaji wa Al-Shabaab. Hali hiyo ilimruhusu Grandi kuwatembelea wakimbizi waliorudi nyumbani huko Kismayu ambako wanajengewa makazi na shirika lake. Akiwa huko, mkuu wa shirika la wakimbizi alisema anadhani kuna maendeleo yanayopatikana.
These boys and girls around me are people that have grown up in a refugee camp.
Wavulana na wasichana hawa wanaonizunguka hapa ni watu waliokuwa katika kambi za wakimbizi.
And as I told them a few minutes ago, they're not refugees anymore.
Na kama nilivyoeleza dakika chache zilizopita kwamba wao sio wakimbizi tena.
What better result for UNHCR to see young people go from being refugee to being people back in their country, contributing to their
Basi kuna mafanikio gani mazuri kuliko hayo kwa UNHCR kuona vijana wakikua kutoka kwa kambi za wakimbizi na kuwa watu waliorudi nchini mwao na kuchangia maendeleo ya nchi yao.
Ziara hii ya Grandi imetokea wakati kulikuwa na wasiwasi kwamba huenda wakimbizi wa Somalia wamelazimishwa kurudi nyumbani na vilevile kutokana na kupunguziwa msaada na kwamba hawatopewa msaada zaidi wakibaki katika kambi za wakimbizi huko Dadaab. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.